السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم تسليما مزيدا. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد أن تجاهد نفسك وهواك في ذات الله. ويقول الشيخ السعدي رحمه الله تبارك وتعالى في منظومته: وقلبك طهره ومن كل آفة، وكن أبدا عن عيبه تتفقد، وجمل قلبك في نصح الخلق إنه لأعلى جمال للقلوب وأجود. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zaidi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zake mbalimbali. Moja katika neema kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa nyingi ni Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia fi hadhihi al-lahdha an ijtama'na fi baitin min buyutihi. Ni Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia wakati huu sisi kukutana hapa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa lingine isipokuwa kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushana qala Allah qala Rasulullah. Kama mlivyosikia ndugu zangu, kumbusho letu la leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala itakuwa yahusiana na mwanadamu kupigana na nafsi yake, mujahadatu nafs, Muislamu kustruggle na kupigana na nafsi yake. Ni nini maana ya mujahadatu nafs? Mujahadatu nafsi maana yake ni Muislamu kujikakamua, kujilazimisha na kuisukuma nafsi yake kushikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuiweka mbali na makatazo ya Allah jalla jalaluhu. Tumeamua kuzungumzia jambo hili ndugu zangu kwa sababu mbalimbali. Kwanza kabisa ni kwa sababu kama vile mimi mzungumzaji, kuna baadhi ya mambo ambayo yana struggle nayo, kuna baadhi ya ibada ambayo ingawa ni nyepesi, ni sahali kufanya, lakini yanitoa jasho kuyafanya. Kuna baadhi ya maasi ambayo labda imekuwa ni ngumu, imekuwa ni dhiki kuweza kujiepusha nayo. Vivyo hivyo, bila shaka wengi wetu hapa kuna mambo ambayo tuna struggle nayo, kuna mambo ambayo yatutoa jasho, kuna mambo ambayo tumejaribu kila tuwezavyo, imekuwa ni vigumu sisi kuyafanya au kudumu nayo, na kuna mengine ambayo tumejitahidi, tumefanya yote tuwezavyo, lakini imekuwa ni vigumu kuweza kujiepusha, imekuwa ni vigumu kuyawacha kabisa. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqana wa awjadana fi hadhihi al-ma'mura lilikhtibari walibtila. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta katika huu ulimwengu. Maksudio kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kutuweka kwenye mitihani. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba umauti, ameumba uhai na umauti, na sababu kubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia mitihani. Na mtihani ni alimtithalu bi awamirillahi wa jitinabi nawahihi, ni Muislamu kujikakamua na kujitahidi yeye kuyafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeamua kuzungumzia au kukumbushana jambo hili leo kwa sababu kuna wengi, imma sisi ama tuwapendao familia zetu au majirani au baadhi ya watu tunaowajua wana struggle na jambo moja au lingine. Kuna mtu ambaye kuamka salatu alfajiri kwake ni kibarua. Kuna mtu ambaye amejaribu tangu ajue kuwa music ni haramu, amejaribu kuacha lakini imekuwa ni kibarua, imeshindikana. Kuna mwingine naye anajua betting ni haramu, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza katika dini yake, lakini ameshindwa kuacha. Kuna mwingine ajua isbali imeharamishwa, kunyoa ndevu ni haramu, kukata qaz'a ni haramu, lakini bado amestruggle na mambo haya, ameshindwa kuyawacha. Na hivyo ndivyo maisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mwanadamu thalathatu a'da'in fi hadhihi dunya. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempatia mitihani na maadui watatu, na hao maadui watatu hawezi akawashinda mpaka yeye aweze kuishinda nafsi yake. Adui ya kwanza ambao Muislamu amepewa ni ash-shaytan. Shaitani ambaye alichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa yeye atawapiga vita waja wa Allah, atawapoteza waja wa Allah. Aliamua ya kuwa hatoenda nar peke yake. Ya Rabbi, umenijalia kuwa mimi ni min ahli nar, basi sitaenda nar peke yangu, tutakuwa wengi. Hivyo ndivyo shetani alijipatia hopes, ni kana kwamba kule kuwa wengi itampunguzia adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo sisi wakati mwingine husema, unajua wanasema msiba ya wengi ni harusi. Wakati mwingine tunapokuwa shule na labda haujafanya vizuri, umeanguka, umepata E au umepata Daudi, kisha ukija home mzazi anakugombanisha, imekuwaje wewe umefeli? Nakwambia unajua sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Sikuwa peke yangu, ni klasi mzima ilifeli. Sasa wakati mwingine mtu anapojiona ya kuwa katika msiba au katika janga fulani, katika balaa fulani, hayuko peke yake, humpunguzia ile balaa kwa kiwango fulani. Lakini mambo ni tofauti na akhira. Moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni moto ambao huwezi ukavumilika, ni moto ambao ni mkali mno. Kwa hivyo shetani alichukua ahadi ya kuwa la ughwiyannahum ajma'in, nitafanya bidii kuwapoteza njia wote. Ni Waislamu wangapi leo hawaswali? Ni Waislamu wangapi leo wameingia deep katika uraibu mbalimbali, na wote wanajua kuwa swala ni wajibu na yale mambo ya haramu wanayofanya wanajua ni haramu, lakini ni shetani anatekeleza ahadi yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi ya kuwa inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika shetani ni adui mkubwa kwenu nyinyi. Kwa hivyo nyinyi pia lazima muwe makini na mchukue shetani kuwa ni adui wenu nambari moja. Lakini ni wangapi leo ambao wamemfanya shetani rafiki wao wa karibu? Si tu kuwa rafiki wao, leo tunasikia mambo ya kiajabu zaidi ya kuwa kuna devil worshippers, kuna watu ambao wanamwabudu shetani. Shetani anaabudiwa, na si jambo ambalo limeanza leo, kwa sababu yoyote ambaye anaabudu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamwabudu shetani. Nabii Ibrahim alayhi salam alimwambia baba yake wazi wazi, ya abati la ta'budu shaitan, ewe baba yangu mpendwa, usimwabudu shetani. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba ameshindwa kupigana na hawa yake, anafanya mengine yasiyomridhisha Allah na ayafanye aliyomlazimisha Allah kuyafanya, basi yeye ni mfuasi wa shetani na anamwabudu shetani kwa kiwango cha maasi yake. Kwa hivyo adui wa kwanza kabisa katika maisha yetu ni shetani.
Na lazima upigane na nafsi yako kuweza kuresist the temptations of shaitan. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea wazi ya kuwa shaitani huwa hampotezi mtu moja kwa moja. La, shaitani ako na khutuwat, anakuchukua step by step. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu, kuleni mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku, lakini kuweni makini na hatua za shaitani, steps za shaitani. Sheikh Abdurrazzaq Badr hafidhahu Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika aya hii, vijana lazima yambaghi lishababi an yahdharu min albidayat, vijana ni lazima wawe makini na ku-experiment things for the first experiment. Vijana lazima wawe makini na vitu vya mwanzo, yani kitu ambacho kwamba ni maasi na unaijaribu for the first time, lazima uwe makini. Vijana lazima an yahdharu min albidayat. Kisha akasema hafidhahullah, wengi ambao leo wamezama katika drug abuse, wengi ambao leo wamezama katika kutokuwa na uhusiano mema na wazazi wao, wengi ambao leo wameshindwa kuhudhuria msikitini kwa salatu jamaa, wengi ambao leo ni waraibu wa vitu mbalimbali, wote walianza na the first step. Kwa hivyo Muislamu lazima awe makini na the first step ambayo anachukua kwa jambo lolote. Unapokuwa sehemu na rafiki yako akakwambia onja tu, piga tu pafu moja, utafeel vipoa sana. Piga tu pafu moja, utafeel high, utafeel aire, utaondoa stress. Ni lazima uwe makini, kwa sababu that one step ambayo utachukua haujui mwisho wake utakupeleka wapi. Kuna wengi leo ambao wana misuse vitu mbalimbali, lakini wangelipenda leo wangejitoa kwa vitu hivi, lakini hawawezi tena, ni wagonjwa, wanataka usaidizi. Ni yapi yaliyopelekea wao katika mambo haya? Ni step ya kwanza ambao walichukua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha na hatua za shaitani. Hii ndio ama huyu ndio adui wa mwanzo. Muislamu lazima apigane na nafsi yake ili aweze kumshinda. Adui wa pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ni an-nafsul ammaratu bisu, ni vishawishi katika moyo wa mwanadamu ambavyo vinamsukuma yeye kufanya maovu. Bila shaka wengi sasa hivi tumekaa hapa, lakini tumepata fikra mbalimbali. Nafsi yako ndani inakwambia, nenda tu home, rafiki yako anakusubiri, kuna 7 o'clock news, unafaa kupigia mtu simu mtu fulani. Kuna mambo mengi ambayo katika nyoyo za baadhi yetu tayari yashajiri. Unasikia tu nafsi yako inakusukuma nje, pamoja na kuwa labda hakuna cha mno ambalo waenda kutafuta nje. Na hii ndio nafsi ambayo iko ndani ya moyo wa kila Muislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa namna ambavyo siku zote nafsi hupenda kufanya maovu. Nafsi hulemea upande wa shahawat na shubuhat na al-ahwa. Nafsi inalemea kufanya mambo ambayo hayana khairi ndani yake. Mengi ni ya matamanio, na matamanio haya ni kinyume na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbali na hii, nafsi imesifiwa kwa sifa mbalimbali. Hii ndio nafsi ya aina ya kwanza na ambayo ni mbaya zaidi, nafsi ambayo siku zote inamwamrisha mwanadamu kwa maovu, siku zote inamwamrisha mwanadamu na kumsukuma kufanya mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa Muislamu anahitaji jihadi ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu lazima aiasi nafsi yake, mukhalafatul hawa, kukhalifu mambo ambayo nafsi yake yataka kufanya, na si jambo rahisi. Lakini ukijaliwa wewe ukapigana na nafsi yako kwa kufanya mengi aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, hatimaye hii nafsi itaenda katika sifa ya pili ambayo ni nafsi allawama, nafsi ambayo itakuwa ni ya kukereka, ni ya kulaumu. Kila unapofanya lile ovu ulioamrishwa na nafsi yako, unajirudia, unajilaumu, unasema I wish singefanya, Sitafanya maasi hii tena, sitarudia tena. Unajiuma, unajilaumu, unaenda msikitini, unaswali, unafanya tauba, lakini tena kesho unajikuta umefanya lile lile maasi tena. An-nafsu lawama inajitokeza tena, unaanza kujilaumu tena, unafanya tauba. Huyu au hii nafsi lawama ni nafsi ya khairi, kwa sababu siku zote unapofanya kosa unatambua ya kuwa umefanya kosa na unajirudia, unafanya tauba. Na unapofanya tauba na kujirudia haimaanishi tena hautafanya kosa, la, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kurudia lile lile kosa au lingine, kwa sababu hivyo ndivyo alivyoumbwa mwanadamu, ya kuwa ni khata, ni mwingi wa kufanya makosa. Kwa hivyo nafsi lawama ni nafsi nzuri. Ikiwa mtu ana nafsi hii ya kujilaumu na kujirudia na kufanya tauba, pamoja na kuwa labda maasi imemshinda, pamoja na kuwa sala imemshinda, kila anapoamka late for salatul fajr anajilaumu na anahisi machungu moyoni, basi huyu ana khairi na yuko katika njia ya kufikia katika nafsul mutmainna, nafsi ambayo, hali ambayo Muislamu sasa raha yake yeye ni kufanya aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anahisi ukurba, kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposoma Qur'ani anaburudika, anapokuwa msikitini hivi ndo raha yake zaidi, anapowasaidia watu, anapowasikiza wazazi wake, hapo ndipo kuna raha yake na furaha yake. Na anaposikia maasi ya aina yoyote au nafsi yake inapomwamrisha na uchafu wowote, basi hapo ndipo anakereka na kusikia mazito. Basi huyu amefikia kiwango ambacho siku atakapofariki na kuondoka duniani ataambiwa, ya ayyatuha nafsu almutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu wa nafsi hii. Kwa hivyo huyu ndo adui wa pili ambayo Muislamu lazima uwe makini, lazima upigane na nafsi yako kumshinda huyu adui, adui ambaye siku zote ndani ya moyo wako ana whisper, anakuamrisha kufanya maovu na anakuweka mbali na mambo uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Adui wa tatu ambayo Muislamu ni lazima apigane naye tena sana ni hubu dunya bi anwa'iha, ni mwanadamu kuipenda dunia na sampuli zake mbalimbali. Tunaposema kupenda dunia, mwanadamu hupenda dunia kupitia different angles. Kuna kupenda dunia kwa kupenda mali, ikawa mtu hataki kujua anachuma vipi mali yake. Je, anachuma mali kwa namna ambavyo inamridhisha Allah au inamkasirisha Allah? Inakuwa yeye malengo yake ni mali na ni mali. Basi huyu ni adui, lazima upigane naye. Kuna mtu ambaye anapenda dunia, yani yeye apenda uongozi, apenda uongozi, anataka kuwa kiongozi, lazima awe katika komiti ya msikiti, lazima awe ni kiongozi wa mtaa au mzee wa mtaa, lazima awe hivi, lazima awe vile, anataka cheo. Hii ni balaa vile vile na itamwangamiza mwanadamu. Kuna kupenda dunia, mtu kupenda shuhra, mtu kupenda kujulikana, kupenda kutajwa kwa uzuri, watu kumtaja wanaposikia jina lake, watu kumkimbilia, kumsalamia na kumpatia heshima na kadhalika, ataka kujenga jina. Ndio maana maalasaf baadhi ya vijana wetu wadogo leo, mtu anapoulizwa wataka kuwa nini, ni nadra sana kusikia nataka kukuwa daia, nataka kukuwa daktari, nataka kukuwa hivi. Unasikia mtoto anasema mimi nataka kuwa footballer, nataka kuwa Messi, nataka kuwa so and so. Na wengine hata wanajitahidi, lazima kila Jumamosi na Jumapili wenzao wanapoenda katika madaris, wanapoenda katika maduksi, wao wako uwanjani wanafanya mazoezi. Kwa nini nataka kukuwa the best footballer in the world in future? Kwa nini nataka kuwa footballer? Kwa sababu football itanihakikishia ama itanifanya mimi kuwa the richest among the richest people. I will be earning millions in a week, na pia football itanifanya kuwa famous. Alafu nikishakuwa hivyo sasa nitapata happiness, nitakuwa na raha mstarehe katika huu ulimwengu. Kwa hivyo aona ya kuwa mali na umaarufu utampatia furaha katika ulimwengu. Kwa hivyo Aweze kuzipata. Ni wangapi ambao walikuwa na mali nyingi, walikuwa na umaarufu wa hali ya juu, lakini mwishowe wakaishia wao kujihami na kujiua. Katika nyoyo ya mwanadamu, ndugu yangu, kuna vacuum ambayo haiwezi ikakuwa filled isipokuwa na al-imanu billah, mtu kumwamini Allah na kufanya aliyoamrisha Allah na kujiweka mbali na aliyokataza Allah, ndio itaweza kukupatia complete happiness. Kwa hivyo success haikuwi measured na wingi wa mali wa mtu au umashuhuri na umaarufu wa mtu. Kuna watu ambao hakuna anaowajua, lakini wao ni auliyaullah na wana furaha kuliko wanaomiliki mamilioni na wanaomiliki shuhura na umaarufu katika ulimwengu. Kwa hivyo kupenda dunia na sampuli zake, mtu akapenda mali, akapenda cheo, akapenda umaarufu, akapenda wanawake au wanaume na kupenda mengine mengi yanayohusiana au yanayohusishwa na ulimwengu, ni sababu ya kumwangamiza Muislamu katika huu ulimwengu. Kwa hivyo ni lazima Muislamu afanye mujahadatu nafsi ili aweze kupigana na mambo haya. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake Allah, mambo haya yote matatu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia alternative. Allah ametupatia jambo ambalo kwamba litatusaidia sisi kuweza kupigana na hawa maadui. Ukiangalia jambo la kwanza, adui wa kwanza alikuwa nani? Adui wa kwanza alikuwa nani? Ash-shaytan. Adui wa kwanza ni shetani. Kama vile kuna shetani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa malaikatu rahman. Kuna malaika ambao wanamsaidia Muislamu katika mambo yake ya khairi, wanamsaidia Muislamu kwa jambo moja au lingine. Allah asema lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Wewe una malaika special ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, wanakuhifadhi kutokamana na yahfadhuna, wanakuhifadhi kutokamana na mambo mbalimbali katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameappoint specific malaika ambao wanawafanyia istighfar waumini, wanawafanyia istighfar waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameappoint specific malaika ambao unapofanya baadhi ya ibada wao wanakufanyia istighfar, wanakuombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ya kuwa Muislamu ambaye anatawadha kabla ya kulala, akalala akiwa tahir, kuna malaika special ambao wanasimama kwenye kichwa chake, wanalala pamoja naye, wanamfanyia istighfar, wanamwombea dua, wanasema Allahumma ighfir lahu fa innahu bata tahira, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wanasema ya Allah, msamehee mja wako huyu madhambi zake, mpatie khairi ya kila aina. Kwa nini? Kwa sababu yeye amelala akiwa tahir, amelala akiwa na wudhu. Ni wangapi miongoni mwetu hapa ambao wao comfortably kabla ya salatu, kabla ya kulala, wakaenda wakatawadha, wakalala wakiwa na wudhu? Si rahisi. Unapofikiria tu kufanya wudhu, shetani amefika, adui wa kwanza. An-nafsu al-amaratu bisu inakwambia una usingizi, umechoka, maji ni baridi, kutawadha ni sunna na kadhalika na kadhalika. Unashtukia wewe umejirusha kitandani, au unapofikiria tu wudhu umefikiria simu yako na umejilaza kitandani ukibonyeza bonyeza, hatimaye usingizi umekuchukua na umelala. Asubuhi unaamka unasema subhanallah, jana niliamua kulala na wudhu, imekuwaje sikutawadha? Insha Allah taala leo usiku nitatawadha. Usiku itafika tena, yatatokea yatakayotokea na hautatawadha tena. Kwa inamaanisha inahitaji mujahada. Unafaa kupigana na nafsi yako, unafaa kuiforce wewe. Mwanzo utaanza kuiforce, utailazimisha, utailazimisha, itakuwa ni nzito, baridi na laziness na kadhalika, lakini mwisho wewe itakuwa ni part of you. Itakuwa sasa usipotawadha ndio unasikia ule uzito, ndio unasikia hauwezi lala mpaka utawadhe. Ndio maana ulama rahimahullah baadhi yao walikuwa wanasema, mimi nimestruggle na nafsi yangu, nimefanya mujahadatu nafsi na qiyamu layl kwa miaka 20 au kwa miaka 20 au zaidi, na miaka zingine 20 nikaenjoy kusali qiyamu layl. Wao walikuwa wanafanya mujahada kusali qiyamu layl, lakini leo sisi tunahitaji mujahada Kuswali swala tano kwa siku kwa jamaa. Kwa hivyo huu shetani wa kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia malaika ambao wanawispa mambo ya khairi katika nyoyo zetu na wanatusaidia katika mambo ya khairi kwa namna moja au nyingine, ingawa kwa dua. Na katika watu ambao wanapata dua ya malaika ni watu ambao wako tayari kufundishana au kusoma qala Allah qala Rasulullah. Tulipokaa hapa tukapigana na nafsi zetu, tukabakia kusikia qala Allah, hakuna mageni ambayo utasikia, lakini utakumbushwa qala Allah qala Rasulullah kwa namna moja au nyingine, ni sababu ya wewe kupata dua ya malaikatur Rahman, na labda hiyo dua ndio sababu ya wewe kufungukiwa fi dunya wa fil akhirah. Ama adui wa pili ambaye ni nani? An-nafsu al-ammaratu bis-su. Adui wa pili ambaye ni an-nafsu al-ammaratu bis-su. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia al-aql. Allah ametupatia internet, Allah ametupatia akili ya kuweza kupambanua ya kuwa jambo hili ni la khairi na jambo hili ni la shari. Naam, nafsi yako inakusukuma wewe kufanya maasi. Uko na simu yako na nafsi yako inakusukuma kufanya machafu fulani, lakini akili yako inaweza kutambua ya kuwa jambo hili ambalo nafsi inaniamrisha ni jambo la khairi au si jambo la shari. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia huo uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala ametupambanua, ametutofautisha na wanyama. Mnyama ambaye hawezi akatofautisha katika lile ambalo ni nzuri au baya, lile ambalo la khairi kwake au la shari kwake kwa kiwango kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia akili. Na jambo la pili ambayo ni muhimu zaidi ni jambo la wa'idhullahi fi qalbi kulli mu'min. Kuna hadithi ambayo ni sahihi imepokewa kutoka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapigia mfano masahaba siku moja, na katika ile mfano, katika ile hadithi ambayo tutaweza kuisoma yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba ya kuwa katika moyo wa kila mu'min kuna wa'idhullah, kuna the caller of Allah subhanahu wa ta'ala, mlinganizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Muislamu anapotaka kufungua mlango wa shari, kila Muislamu anapotaka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, yule kola wa Allah, yule mlinganizi wa Allah katika moyo wake inamwambia usifungue huo mlango, usichukue, don't take that step, usichukue hatua hiyo, ni hatari. Unamwasi Allah, utaadhibiwa, utaenda pabaya, utafikia pabaya, utaishia pabaya. Kuna that kola katika roho ya kila Muislamu. Unapochukua simu yako kama tulivyotangulia kusema, unataka kufanya machafu fulani, unataka kufanya maasi fulani, unasikia kuna sauti ndani ya roho yako inakwambia hili jambo ambalo kwamba unalifanya ni haramu, Allah hataki. Oh, kumbe Allah hataki. Utaangalia right left, utafunga mlango, ufunge madirisha, uhakikisha hakuna mtu kando yako, ndipo uanze kuenjoy sasa na kuangalia. Lakini umeangalia right left, mbele nyuma, umesahau kuangalia juu. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, mwanadamu hajui ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuona popote alipo? Allah yuko pamoja nawe popote ulipo. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kwa hivyo Muislamu katika mujahadatu nafs, kama utakavyoona mambo ambayo yatamrahisishia yeye kufanya mujahada, yeye kuiforce nafsi yake kufanya mambo ya khairi na kujiweka mbali na shari, ni yeye siku zote kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kufeel the presence of Allah popote utakapokuwa. Naam, tunajua ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko ala al-arsh, yuko juu ya arshi yake kwa namna anavyojua yeye juu ya mbingu saba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nasi kote wakati wowote kwa ilmu yake ambayo anaona kila kitu, anasikia kila kitu, jalla jalaluhu. Kwa hivyo kuna wa'idullah fi qalbi kulli mu'min, kuna mlinganizi wa Allah, kuna sauti, the caller of Allah subhanahu wa ta'ala katika roho, nyoyo ya kila Muislamu.
Kwa hivyo kama vile kuna an-nafsu al-ammaratu bisu, kuna nafsi ambayo inamwamrisha Muislamu maovu, vivyo hivyo kuna sauti ambayo inamwamrisha Muislamu mema. Kwa hivyo sasa itategemea na imani yako, itategemea na imani yako, utafuata sauti gani? Kuna hii sauti ambayo inakuforce wewe kufanya maasi. Kuna hii sauti ambayo inakwambia andika, andika, mwambie yeye ni fala sana. Na kuna sauti nyingine inakwambia hapana, si sawa. Allah anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu mema. Sasa itategemea na imani yako utaisikiza sauti gani zaidi. Je, utasikiza ile sauti ambayo utapigana na nafsi yako na uignore ile sauti inayokuamrisha maasi na maovu na ufuate sauti ambayo inakuamrisha mema, ama utaignore ile sauti ambayo inakuambia jambo hili ni haramu, Allah amekataza? Utakuja kuaibika, utakuja kuaibika kwa sababu ikiwa wewe utadhania kuwa utafanya jambo fulani watu wasilijue, watu wasilijue, lakini itafikia siku ambapo 40 yako itafika na itakuwa wazi kwa watu na utaaibika fi dunya kabla al-akhirah wal iyadhu billah. Ni wangapi ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewatukuza, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewapa heshima, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema. Wao labda ni maimamu, wao labda ni walimu, wao ni watu wa kutajika katika jamii, lakini kwa sababu wao walikosa mujahadatu nafs, kwa sababu wao walikosa wao kufeel the presence of Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lile maasi ambayo walikuwa wakiikariri na kuikariri na kuikariri, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake na huruma yake na upole wake akazidi kumstiri huyu mja na kumstiri na kumstiri, lakini yeye alishindwa kutambua neema ya Allah ya sitara. Mwishowe Allah subhanahu wa ta'ala akamfedhehesha, waliyadhu billah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufedheheshe fi dunya wa fil akhirah, kwa sababu kweli ni kuwa ndugu zangu, sote tulipokaa hapa tuna upande wetu wa we have our dark sides na tuna upande wetu wa khairi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala siku zote hudhihirisha upande wa khairi. Allah subhanahu wa ta'ala hudhihirisha upande wa khairi. Allah akadhihirisha upande wa uzuri wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akaificha upande wa mabaya yetu. Lakini tunaambiwa ya kuwa maasiya inaondoa neema, maasiya tuzilu ni'am, inna al-maasi tuzilu ni'am, maasiya inaondoa neema ambayo mja amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni rahisi sana, ni rahisi sana mtu kuweza au ni vigumu sana mtu kuweza kujenga trust, ikakuwa wewe watu wamekuamini, watu wanakudhania vyema, watu wanakuona kuwa wewe masha Allah ni mtu wajitahidi katika uhusiano wako na Allah, lakini siku tu Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mambo yako wazi, basi watu hawatakuwa huruma na wewe, watu watakurusha mbali na wala hawatakutazama tena, hata kama utadai yale umetubia, umefanya mazuri, umefanya nini, ile madhila inakuwa ni jambo ambalo kwamba ni vigumu mtu kujiondoa ndani. Vivyo hivyo ni rahisi mtu kujenga, lakini ni vigumu kujenga, lakini ni rahisi sana kubomoa uliojenga kwa miaka na miaka. Na maasi na maovu ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inambomoa mtu fi dunya wa fil akhirah wal iyadhu billah. Kwa hivyo ni muhimu sisi kuweza kuisikiza hiyo sauti ambayo siku zote hutusukuma kufanya khairi. Kuna sauti ya kukuamrisha maovu wa nafsi amaratu bisu, kuna sauti ya kukuamrisha mema, wa'idhullahi fi qalbik. Kwa hivyo itategemea na imani yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, ila akhir alhadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa mwenye kuiba au mwenye kuzini hazini hali ya kuwa yeye ni mu'min. Hii haimaanishi ya kuwa huyu anayezini ni kafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, haimaanishi ya kuwa kila anayefanya zinaa ni kafiri, kila anayeiba ni kafiri, la, bali inamaanisha kuwa huyu mja anapozini Basi imani yake imedidimia kiwango cha kuwa haimuonyeshi au yeye hana uwezo wa kuisikiza ile sauti ambayo inamwamrisha kufanya mambo ya kheri. Ameweza kufuata nafsi yake, kufuata adui wake wa kwanza shetani, kumfuata adui wake wa pili an-nafsu al-ammaratu bisu. Lakini wakati yule ambayo katika process ya kutaka kufanya zinaa, kuna sauti ambayo inamkumbusha zinaa ni haramu. Kuna sauti ambayo inamkumbusha huyu msichana si halali wako. Kuna sauti ambayo inamkumbusha Allah anasema wala takrabu zina. Wakati mwingine hata aya ina click ndani ya maindi yako, lakini unashindwa kuisikiza sauti ya khairi kwa sababu imani yako imefifia, imedidimia. Ndio maana ni muhimu Muislamu kuweza kujua mambo ambayo siku zote itamfanya yeye kufanya imani yake kuwa juu lao akiyafanya, kwa sababu imani inapokuwa juu inakuwa ni ya kuweza kumweka mbali na maovu na machafu, na imani itamfanyia sahali yeye kuweza kuyafanya mambo ya khairi. Kwa hivyo adui wa pili tuliopewa ambaye ni an-nafsu al-ammaratu bisu, ni nafsi ambayo au tumepewa jambo lingine ambalo ni akili ya kuweza kutofautisha mazuri na mabaya, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatupa sauti ndani ya nyoyo zetu, sauti ambayo siku zote inamkumbusha Muislamu kufanya mambo ya khairi, inamtahadharisha Muislamu kufanya mambo ya shari. Ama adui watatu ambaye ni hubu dunya. Ahsantum, hubu dunya, kuipenda dunia. Ni muhimu Muislamu kujikumbusha akhira, kukumbuka ya kuwa dunia hata kama Muislamu au mwanadamu atapewa kwa kiwango gani, haiwezi kumtosheleza. Dunia haiwezi kukununulia afya, dunia haiwezi kukununulia the peace of heart and mind. Dunia itakuletea maangamivu na madhila mengi kuliko itakapokuletea khairi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, ya kuwa mara nyingi nyinyi mnaifadhilisha dunia na kweli ni kuwa akhira ndio bora kwa nyinyi na itakayobakia zaidi. Kwa hivyo Muislamu anapokuwa yeye amemshinda adui wa kwanza shetani, amemshinda adui wa pili an-nafsu al-amaratu bisu, huyu adui wa tatu ataweza kumshinda ikiwa yeye atakuwa ni mwenye kujikumbusha akhira mara kwa mara. Kwa nini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kuwa tutembelee makaburi? Kwa sababu kaburi inakukumbusha. Unaona yule mtu ambaye alikuwa na shuhra, alikuwa na umaarufu wa hali ya juu, amelazwa pale na amesahulika. Utakuta yule mtu ambaye alikuwa na mamilioni na mabilioni ya pesa, ukienda kaburini amelazwa pale pale, aliyelazwa maskini na amesahulika na mali yake haimfai tena. Utakuta yule mtu ambaye alikuwa na mwongozi wa kutajika amelazwa pale pale na tena hakuna anayemtaja, wepesi watu washamsahau. Kwa nini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi kukithirisha kujikumbusha akhira, kujikumbusha almaut, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kwa sababu unapokumbuka maut unakumbuka akhira na unaiona kweli dunia haina thamani. Na Muislamu yoyote ambaye hajikumbushi maut mara kwa mara, basi huyu ni Muislamu ambaye haiko serious na akhira yake. Muislamu ambaye hajikumbushi akhira, hajikumbushi janna, hajikumbushi nar, hakumbuki hisab, hakumbuki sirat, hakumbuki kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ni Muislamu ambaye hayuko serious na akhira yake. Ndio maana utakuta mara nyingi katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anataja al-imanu billah wal-imanu bil yawmil akhir. Allah anataja kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho, kwa sababu unapojikumbusha akhira ni lazima tu wewe utajitahidi, utajizatiti ili uweze kuwa na maisha mazuri, uweze kuwa na khairi utakapokutanishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Muislamu kukumbuka akhira, kukumbuka kaburi, kukumbuka maut, kukumbuka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itamrahisishia yeye ile mujahadatu nafsi, kupigana na nafsi yake dhidi ya dunia itakuwa ni sahali biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ndugu Sababu mujahadatu nafs kwa Muislamu ni jambo ambalo kwamba lawezekana sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchagua wewe kama Muislamu na akakulazimisha wewe kuweza kupigana na nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema Suratul Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadi, basi piganeni katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kupigana. Na moja katika aljihadu fillah ni mujahadatu nafs. Moja katika njia za kupigana kiukweli katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muislamu kupigana na nafsi yake katika kufanya mambo ya khairi na kujiweka mbali na mambo ya shari. Mimi leo tutasema that is not possible. That is not possible. Kupigana na mimi kuacha ile maasi nafanya, mimi kufanya ibada fulani labda ambayo ni ngumu kwako, siwezi. Siwezi. Labda masahaba, labda wakina Sheikh Saad na Sheikh Bafana na wengineo, labda fulani na fulani, lakini mimi siwezi, hilo siwezi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akwambia huwa jitabakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala, he is the one who selected you for that particular task. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua kwa jambo hilo, si mwingine ni yeye. Unajua wakati mwingine mzazi wako anakuambia enda fanya jambo fulani, unasema hapana, si Muhammad aende, wacha Muhammad aende, wacha Ali aende, ni sister anaweza fanya jambo hilo vizuri. Mzazi wako anakuambia no, no, I said it is you, I know you can do it better, I know you can perform it better than everyone else. Ni kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia akili ama Allah anajua hali zetu, si kana kwamba bali Allah anazijua hali zetu, kwa sababu kuna mtu hapa anasema ai, mimi salatul fajr siwezi amka hata iwe vipi, lakini Allah anakuambia huwa jitabakum, Allah ndio amekuchagua wewe uwe Muislamu na akakukalifisha kwa hilo, na Allah anajua ya kuwa wewe unaweza, you can. Unahitaji tu mujahadatu nafsi, unahitaji tu kupigana na nafsi yako. Lau ukipigana na nafsi yako utaweza kulifanya. Na Waarabu wanasema an-nafsu ma awadtaha ta'awadat, nafsi yako jambo ambalo kwamba utalizoesha mwishowe litazoea. Kwa hivyo tunahitaji tu kuzoesha nafsi zetu mambo ya khairi na hatimaye itazoea. Ndio maana Allah anakuambia unaweza. Huwa jitabakum, Allah ndio amewachagua kwa jambo hili muhimu. Kwa hivyo hakuna shaka wewe waweza kulifanya. Kwa hivyo pigana na nafsi yako, hatimaye utaweza kulifanya. Lakini mtu atasema ai, haya ni magumu sana, ati Allah amenichagua mimi peke yangu. La, si wewe peke yako, na jambo hili si ligumu, ni nyepesi mno. Kwa nini? Kwa sababu Allah atuambia wama jaala alaikum fi ddini min haraj. Utasema naam, baba amenichagua mimi kufanya jambo hili, amesema I can do it better than anyone else, lakini naona jambo hili ni ligumu mno, it is very difficult, I cannot do it. Allah anakuambia ma jaala alaikum fi ddini min haraj, hatukuwafanyieni uzito wowote katika dini. Ad-dinu yusr, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah subhanahu wa ta'ala hamkalifishi Muislamu yoyote zaidi ya analoweza kulifanya. Masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kisa ambalo Imam Muslim anapokea, asema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposhusha aya lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Hii ni aya katika sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura ya pili, Sura Al-Baqara, aya ngapi? Aya ya 100. No. Aya ngapi? Nauliza ni aya ngapi? Kwa sababu ukijua Suratul Baqara ina aya ngapi, basi utaweza kujua lillahi ma fi samawati ni aya ngapi. Basi lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ni aya ya ngapi kutoka chini, kutoka mwisho wa sura? Aya tatu.
Na Suratul Baqara ina aya ngapi kwa ujumla? 283, 286. Ikiwa Baqara ina 286, kwa hivyo lillahi ma fi samawati itakuwa ni aya ngapi? 284. Ahsantum. Nasikia 283. So 280, 284. Kisha amana rasulu 285, kisha la yukallifu Allahu nafsan 286. Asema aya hii iliposhushwa ya lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kisha Allah akasema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ni yake yeye yote yaliyoko mbinguni na ardhi, na mkidhihirisha chochote, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, mkidhihirisha jambo lolote lililoko nyoyo zenu au mulifiche, Allah analijua. Ni kumaanisha Muislamu anapokuwa tu na nia au na idea tu ya kuwa anataka kumdhuru mtu fulani, tayari ashaandikiwa dhambi. Ukifikiria tu kumtusi mtu hata hujamtusi, tayari ushaandikiwa dhambi. Unapofikiria tu kufanya jambo la ovu, basi Allah ashalijua na tayari ushahesabiwa. Yuhasibukum bihi Allah. Masahaba radhiallahu anhum, kuna mengi ambayo waliambiwa kufanya na wakakubali, lakini wakahisi ya kuwa hili ni nzito mno kwa wao kuweza kulitekeleza. Kwa namna moja au nyingine watamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja mbele ya Allah subhanahu, mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, wakasema ya Rasulullah, kuna mengi ambayo Allah ametuambia tufanye, tumeyafanya, lakini hili tunaliona ni nzito mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirishwa na hilo, akasema mnataka kuwa kama Banu Israili ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamrisha, wakasema sami'na wa asaina, ya kuwa tumesikia na tumeasi. Basi masahaba wakasema ya Rasulullah, tutajitahidi, tutajitahidi. Na kweli masahaba wa Allah subhanahu wa ta'ala wakajitahidi wawezavyo, na Allah subhanahu wa ta'ala akashuhudia ya kuwa amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, ya kuwa waumini kweli wameamini, na imanu ni qaulun wa i'tiqadun wa amalun. Masahaba walijitahidi kuyatekeleza yale ambayo wameamrishwa na Allah, pamoja na kuwa ilikuwa ni vigumu kiasi hilo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa hilo na kusema kuwa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Na hayo yakaondolewa, ikawa mwanadamu yale ambayo yanajiri moyoni mwake hachukuliwi hatua na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ulama wanasema kuna 5 levels ambayo inapita katika moyo wa mwanadamu. Kuna hali tano. Kuna ile tu ni fikra ambayo imekuja na ikaenda, na kuna ile ambayo ni hadithu nafs au ni khatira. Kuna hajis, khatir, hadithu nafs, alham, thumma azmu. Kuna ile ambayo ni ka idea tu kamekuja kakaenda. Ingine ni idea imekuja na ikatua na ikaenda. Ingine ni hadithu nafs, ile idea imekuja, labda unataka kufanya maasi ama unataka kufanya jambo la khairi, idea imekuja kwenye akili yako, kisha hadithu nafs ukaanza kujiongelesha, inshallah kesho saa 8 ama saa 9 lazima niende, lazima nifanye. Ile ni wewe mwenyewe, ni hadithu nafs, unajiongelesha wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako. Hii ni hali ya ngapi? Ya tatu. Kisha kuna hali ya nne ambayo ni alham. Hapo sasa mtu ameamua kufanya lile jambo, inaweza kuwa ni jambo la khairi, inaweza kuwa ni maasi, ameamua kufanya. Insha Allah taala, kuanzia leo, kuanzia leo siku nitakuwa nikifanya nikilala na wudhu kabla ya kulala. Hii ni alham, yani ile maazimio yake haijafikia hali ya juu, lakini ameamua kufanya. Itakapofika wakati ule wa kulala na usitawadhe, basi wewe utaandikiwa thawabu. Haujafanya, unaandikiwa ajiri moja. Lakini itakapofika na utawadhe ufanye ile jambo la khairi, unaandikiwa ajiri 10 na zaidi na zaidi, na Allah anamzidishia atakaye. Au mtu amekuwa na ile hamu, ameamua kufanya jambo la maasi, ile jambo la maasi ameamua tu Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo anaandikiwa hasana kamila. Hii ni hali ya nne. Ndio maana imekuja katika ile hadithi Mtume anaposema man hamma bihasanatin fa'amilaha wa man hamma bihasanatin falam ya'malha wa man hamma bisayyi'atin falam ya'malha wa man hamma bisayyi'atin fa'amilaha. Na tunaona hapa kote kuna hasana hasana hasana, indahu hasana kamila, isipokuwa ya mwisho Mtume akasema fa lahu sayyi'atun wahida. Kwa hivyo hii ni daraja ya nne ambayo ni ya alham. Ama daraja ya tano ambayo ni al-azm, hapa ulama wanasema ya kuwa mwanadamu anaandikiwa kwa madhambi kama vile anaandikiwa kwa thawabu. Yani anapokuwa na azm, ile azima ya hali ya juu, ameamua kufanya jambo la kosa, ameamua kufanya maasi waliyadhu billah, kisha likatokea tu jambo la kumzuia asifanye, huyu anaandikiwa ni kana kwamba amefanya lile jambo la kosa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Yuhibbun, na al-mahabba min a'mal al-qulub. Hawa ni watu ambao wanapenda, wanatamani sana kuwadhuru, wanatamani sana maovu na fahisha kuenea miongoni mwa Waislamu, lakini labda wamekosa namna ama vitendo vyao havijafanikiwa, lakini wao wanapenda sana hilo lifanyike. Wana ile daraja ya al-azm. Hawa wanaandikiwa kosa kwa lile ambalo kwamba wamelifanya, ni kana kwamba wamefanya hilo jambo la kosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya li arba'ati nafar, huu ulimwengu watu they are divided into four categories. Kisha Mtume akaanza kuhesabu. Kisha katika kategori ya nne akasema rajulun atahu Allahu, rajulun lam yu'tihi Allahu ilman wala malan, ni mtu ambaye Allah hakumpa mali wala hakumpa ilmu ya kumuongoza katika mambo ya khairi. Huyu anaangalia wale watu ambao wanafanya maovu, anawaangalia wale watu ambao wanafanya maasi, anasema mimi pia Allah angenipatia mali ningekuwa najienjoy kama vile hawa wanajienjoy. Labda kizuizi kati yake na kutofanya hiyo maovu ni kuwa tu hana uwezo wa kufanya, lakini lao angelikuwa na uwezo angefanya kama vile watu waovu wanavyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala au Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, fahuma fil wizri sawa, watu hawa wawili watakuwa sawa katika asli ya maasi, yule ambaye amefanya na yule ambaye anatamani kufanya lakini hana uwezo wa kufanya. Kwa hivyo ni muhimu sisi kuzingatia hilo. Kwa hivyo Allah asema wajahidu fillahi haqqa jihadi, piganeni nafsi zenu moja katika jihad, piganeni nafsi zenu kufanya mambo ya khairi na kujiweka mambo mbali na mambo ya shari. Kwa nini? Huwa jitabakum, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amewachagueni. Allah amewachagua kufanya jambo hili muhimu. Huwa jitabakum millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin, na kabla yake wama jaala alaykum fi ddini min haraj. Utakapoona wewe kupigana na nafsi, kufanya kuacha maasi, kushikamana na taa, kuwa mustaqim katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ngumu, Allah anakuambia sio ngumu. Try it, jaribu na utaona kweli ni jambo ambalo kwamba ni sahali, lakini kwa yule ambaye atakuwa tayari atajitolea kupigana na nafsi yake akimtegemea Allah, na mwishowe itakuwa ni sahali kwake biidhnillah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kuwa sisi si wa kwanza kuamrishwa jambo hili la kushikamana na maamrisho ya Allah na kuweka mbali na makatazo yake. Ni millata abikum Ibrahim. Hii ndio mila, njia, mafundisho, mfumo wa maisha wa baba yenu Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo sio sisi peke yetu, kuna wengi kabla yetu ambao waliamrishwa vivyo hivyo, na wao Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia tawfiq wakaweza kutimiza jambo hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kulifanya. Na Abdullah ibn Mubarak rahimahullah tabaraka wa ta'ala asema kuhusiana na aya hii, wajahidu fillahi haqqa jihadi, asema ya kuwa huwa mujahadatu nafsi wal hawa. Miongoni mwa maana za hizi aya ni Muislamu kupigana na nafsi yake Na kupigana na matamanio yake. Muislamu lazima apigane na nafsi yake na apigane na kuasi matamanio yake, kwa sababu mara nyingi nafsi inamsukuma mtu katika matamanio mbalimbali, maasi mbalimbali. Lazima Muislamu akuwe firm na aweze kupigana na matamanio yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, na hii ni hadithi ambayo katika Hilyatul Awliya na Sheikh Albani ameweka katika kitabu chake cha As-Sahiha. Aliulizwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayul jihadi afdal, ni jihadi gani ambayo kwamba ni bora? Faqala sallallahu alaihi wasallam, an tujahida nafsaka wa hawak fi dhati Allahi azza wa jalla. Ni Muislamu aweze kupigana na nafsi yake na matamanio yake kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, yani kufanya maamrisho ya Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata jihadul adu bin nafs, Muislamu kutoa nafsi yake na kwenda kupigana katika njia ya Allah hawezi timiza hiyo mpaka yeye aweze kupigana na nafsi yake kwanza na kuikinaisha kufuata maamrisho ya Allah na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu mwenye nguvu zaidi ni yule ambaye ataweza kuilea imani yake, ataweza kupigana na nafsi yake kutokamana na hawa yake. Ndio maana utakuta leo baadhi ya ndugu zetu ni watu wa gym, yeye asubuhi ako ground, jioni ako ground, na weekends ako kwa gym, anafanya bidii, amepea muscles, ako na six packs na kadhalika, lakini haumuoni msikitini. Huyu ni mtu ambaye amepatia bidii mwili yake, ako busy na mwili yake, anataka kuwa physically fit, lakini huo fitness inakusaidia nini ikiwa ndani ni kharab, ikiwa ndani ni khali, ikiwa imani yako haina chochote, haina lolote? Lakini Muislamu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia ya kuwa yeye ako fit physically na pia spiritually, huyu ndio mtu ambaye amepatiwa tawfik. Ndio maana mshairi akasema, ya khadim aljism kam tas'a li khidmatihi atatlubu ar-ribha mimma fihi khusran aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insan. Asema ewe mtu ambaye umeconcentrate sana na mwili wako, your physical body, ni mpaka lini ambayo utatafuta faida kwa jambo ambalo kwamba ina hasara? Ikiwa wewe unataka kuwa fit physically na uweze kuifaidi dini yako na mujtamaa wako, ni lazima kwanza uanze na imani yako. Naam, nzuri mtu kufanya mazoezi, mtu kuwa fit, usikuwe tu wewe lezi lezi, usikuwe tu baridi baridi, changamka. Lakini wakati huo huo kumbuka ya kuwa imani yako ni muhimu. Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi, Muislamu mwenye nguvu. Nguvu nambari moja kwanza ni nguvu ya imani. Ni lazima uwe strong spiritually, na hilo litarahisisha wewe kuwa strong physically. Kwa hiyo alqawiyu man jahada nafsahu hatta dabataha, mtu mwenye nguvu kweli ni yule ambaye atapigana na nafsi yake mpaka aweze kuimiliki, aweze kuicontrol. Ikiwa huwezi pigana na nafsi yako, huwezi kuhudhuria darasa kama hizi. Ikiwa wewe huwezi pigana na nafsi yako, huwezi kuwa mema kwa wazazi wako. Ikiwa wewe huwezi pigana na nafsi yako, huwezi ukawaasi marafiki zako ambao wanakuamrisha kufanya hii, kufanya lile. Ni lazima wewe uwe na mujahadatu nafsi ili uweze kusifu yale ambayo marafiki zako wanafanya, uyafanye yale mazuri na ujiweke mbali na yale mabaya. Asema alim mashhur Ibrahim Ibn Adham rahimahullah tabaraka wa taala, asema ashaddu aljihad jihadul hawa, ashaddu aljihad jihadul hawa. Asema moja katika jihad ambazo kwamba ni ngumu mno ni mtu kuweza kupigana na matamanio yake na akafanya tu lile ambalo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema rahimahullah, man manaa nafsahu hawaha faqad istaraha min ad-dunya wa balaiha. Asema yote ambaye ataweza kupigana na nafsi yake na akuwe na mujahadatu nafsi, basi ataweza kustarehe kutokamana na balaa mbalimbali za kidunia. Wakana mahfudhan Muafan min adhaha, na atakuwa yeye mwenye kuhifadhiwa na kutokamana na maudhia mbalimbali za kidunia, kwa sababu maudhia, dhiki na matatizo na shida mbalimbali za kidunia mara nyingi inamuingia mwanadamu kupitia njia za matamanio na kufuata hawa na kufanya maasi. Na ulama wanasema tunapomalizia ya kuwa mujahadatu nafs laha maratib, mtu ili aweze kupigana na nafsi yake iko na daraja mbalimbali, iko na levels mbalimbali. Daraja ya kwanza ya mujahadatu nafs ni mujahadatuha ala taallumi alhuda walhaq, ni mwanadamu kupigana na nafsi yake ili aweze kusoma, kujifunza mambo ya khairi, uongofu na mambo ya haki. Kupigana na nafsi yako uweze kusoma Qur'an, kupigana na nafsi yako uweze kujua sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupigana na nafsi yako kuhudhuria darasa kama hizi ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na dini yako. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya mujahadatu nafs ni taallamu alhuda walhaq, ni Muislamu kuweza kujifunza mambo ya khairi, kujifunza dini yake. Ndio maana Allah akasema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Sura gani? Naam, Suratu Muhammad, jazakallahu khair, aya 19. Allah asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Hii ndio hatua ya kwanza, mjue kwanza Allah, jua tauhid, jua shirki, ujiepushe, jua sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uweze kushikamana nayo, ujue tricks za shaitani uweze kujiepusha naye na kumpiga vita. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni al-ilmu nafi', ni ilmu ambayo ni ya kumfaa Muislamu. Elimu hii ndio itaweza wewe kufanya, itakuwezesha kupigana na maadui zako. Hatua ya pili ni al-amalu bihi, ni Muislamu kuweza kuifanyia kazi ile ilmu ambayo ameisoma. Mujahada, hatua ya pili ni wewe kuweza kupigana na wewe kuweza kuifanyia kazi ile ilmu ambayo unajua. Unajua umuhimu wa swala, swali. Unajua umuhimu wa somo za sunna, jitahidi kufunga. Unajua ubaya wa maasi mbalimbali, jiweke mbali na maasi hizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakurahisishia wewe kuwa na mujahadatu nafsi. Hatua ya tatu ni ad-da'watu ilayhi wa ta'limihi, ni wewe kuwaita watu katika yale mazuri ambayo unayajua na kuwafunza watu. Na kufunza watu na kufanya da'wa, si lazima wewe upewe nafasi uketi hapa ndio ufanye da'wa. La, kuna watu kule nje, kuna vijana wenzako, rafiki zako ambao hawezi wakafikiwa na mashehe, hawezi wakafikiwa na imamu, hawezi fikiwa na mtu mwingine yeyote, bali wao hawawezi kuwa tayari kumsikiza yeyote isipokuwa wewe mwenzao. Ndio maana Uislamu ukafanya ya kuwa jambo la da'wa ni majukumu la kila Muislamu. Huyu mtoto mdogo amekaa hapa saa hizi, kisha anaweza toka nje na akaita mwenzake akamlingania mwenzake na kumvuta msikitini, na kesho kumwambia mwenzake ya kuwa tukae tusikize, na hiyo ndio ikawa sababu ya yule mwingine kuongoka na kufuata njia ya Allah. Kwa hivyo jambo la da'wa ni majukumu ya kila Muislamu, kiwango cha ujuzi wake na elimu yake, na una majukumu kuwafikishia wale wenzako ambao hawafiki msikitini, ambao hawahudhurii darasa kama hizi, ni wewe kuweza kuwafikishia, kuwa convince, na biidhnillahi wawe ni sababu ya kuongoka kwao ni wewe. Kisha hatua ya tatu au hatua ya nne ni as-sabru ala al-adha fi da'wati. Muislamu kuwa mvumilivu, utaitwa majina. Wewe leo unajifanya sheikh sheikh, hata unakaa msikitini maghrib isha na vituko vingine na jokes zingine mingi ambayo utasikia, lakini as-sabru ala al-adha fi, unakuwa mvumilivu, unasubiri, na biidhnillahi tabaraka wa taala utaweza kufanya mujahadatu nafsi. Miongoni mwa mambo ambayo itakusaidia wewe kupigana na nafsi yako, kwanza ni kumjua Allah, kuijua dini yake. Jambo la pili ni tadhakkuru hisab, ni Muislamu kukumbuka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa siku moja wewe utasimama mbele ya Allah na utaulizwa yale yote ambayo umeyafanya katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waliman 'Anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mtu ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi yake inamsukuma kufanya maovu, inamsukuma kufanya maasi, inamsukuma kutofanya mambo ya khairi, lakini yeye anakumbuka siku atakayosimamishwa mbele ya Allah, anaisukuma nafsi kufanya mema na anaizuia kufanya maovu. Asema Mujahid, mmoja katika tabi'in wakubwa mufassiruna wa Qur'an, anasema ya kuwa huwa rajul, huyu mtu ambaye Allah anasema waliman khafa maqama rabbihi wa naha nafsa 'anil hawa, na mtu ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Allah na akaizuia nafsi yake na maovu na machafu, basi malipo yake ni fa innal jannata hiya al-ma'wa, janna ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa makao yake. Asema Mujahid rahimahullah, huwa ar-rajul alladhi yahumu bidhambi, ni mtu ambaye ananuia kufanya kosa, ananuia kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fayadhkuru maqama rabbih fayarji, anakumbuka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akajirudia, akaiacha hiyo maasi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu ambaye atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu, ni mara ngapi ambayo tumeazimia au tumenuia kufanya kosa tukamkumbuka Allah na pamoja na hiyo tukaendelea na kumwasi Allah? Ni mara ngapi ambayo tumekumbuka kuhusu, tumeamua kufanya dhambi tukakumbuka kuwa ni haramu, Allah amekataza, lakini pamoja na hiyo tukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ni mara ngapi ambayo tumefanya kosa na ukaamua kuwa hautarudia hilo kosa na ukalirudia tena? Lakini ni mpaka lini? Ni mpaka lini tutaendelea kumwasi Allah? Ni mpaka lini utaendelea kufanya hiyo dhambi ambayo ni wewe tu unaijua? Ni mpaka lini utaendelea kufanya? Je, wajua utafariki lini? Wajua utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala lini? Basi ni high time sisi kuweza kujirudia na kufanya mujahadatu nafsi zaidi na kuacha maasi na maovu ya aina yoyote ambayo tunafanya. Lakini pamoja na kuwa tumefanya mengi, tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna mbalimbali, hatufai kukata tamaa. Maadamu tuko wazima, maadamu tuwapumua, Allah subhanahu wa ta'ala atutakia khairi na tuwafaa kujirudia na kurudi kwake. Namalizia na kisa fupi ambayo ulama mbalimbali wameitaja katika vitabu vyao. Kisa hii wasema ya kuwa siku moja Fudail ibn Iyad rahimahullah tabaraka wa taala alikutana na bwana mmoja mtu mzima. Mtu mzima amekutana na Fudail ibn Iyad, mmoja katika ulama wa Kiislamu. Fudail ibn Iyad akamuuliza swali ambalo ni kawaida sisi kuulizana. Akamuuliza, kama umruk, una miaka mingapi? Yule bwana akasema 60 sana, nina miaka 60. Fudail ibn Iyad akamwambia, anta mundu 60 sana wa anta tasiru ila Allah tabaraka wa taala kitta an tasil, wewe tangu miaka 60 zilizotangulia unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umekaribia sana kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ar-rajul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamaa akaona uzito wa yale ambayo anaambiwa na Fudail ibn Iyad, hakuwa na lingine isipokuwa istarjaa, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yani aona ni msiba, miaka zimepita nakaribia kufika kwa Allah na sijafanya mengi, sijatanguliza mengi. Fudail ibn Iyad akamuuliza, ata'rifu maanaha, je, wajua maana ya neno hili inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Akasema na'am, a'rifu anni lillahi 'abdun wa anni ilayhi raji', najua na kutambua kuwa mimi ni mja wa Allah na kwa Allah subhanahu wa ta'ala nitarejea. Fudail ibn Iyad akamwambia, faman arafa annahu lillahi 'abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawqufun baina yaday Allah. Mtu ambaye anajua yeye ni mja wa Allah na siku moja atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue wazi ya kuwa atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma man khafa maqama rabbih, hicho kisimamo kitafika. Na akasema rahimahullah, wa man arafa annahu mawqufun baina yaday Allah falyalam annahu mas'ul.
Kusimamishwa mbele ya Allah, ajue na kutambua ya kuwa yeye ataulizwa yale yote ambayo yalijiri katika maisha yake katika huu ulimwengu. Waman arafa annahu mas'ul falyu'idda lisuali jawaba, na akasema yeyote ambaye ana hakika ataulizwa mbele ya Allah, basi na aandae jawabu ya maswali mengi atakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabaka rajul, yule bwana baada ya hiyo mawaidha hakuwa na lingine isipokuwa kububujikwa na machozi. Akasema, ya Aba Ali, fama alhal? Kweli ni challenge kubwa, si mambo sahali, si mambo nyepesi. Tuelekee kwa Allah na tusimamishwa mbele ya Allah na tutaulizwa, na lazima tuwe na jawabu, wa illa fannaru waliyadhu billah. Asema, ya Aba Ali, fama alhal, basi suluhisho kwa jambo hili kubwa ni nini? Faqala lahu Abu Ali radiyallahu anhu, aslih ma baqiya min umrik yuslih laka Allahu ma qad mada wa ma baqiya. Akaambiwa, wewe fanya bidii uweze kurekebisha yale yaliyobakia katika umri yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakurekebishia yale ambayo yametangulia na yale ambayo yamebakia. Na hii ndio hali yetu sisi pia. Kuna mengi ambayo tushayafanya. Sasa la khairi sisi kufanya ni kuweza kurekebisha iliyobakia katika umri yetu. Lakini swali ni je, tumebakisha siku ngapi au miaka mingapi? Siku, wiki, mwezi, mwaka, Allahu a'lam. Usiseme ya kuwa mimi nina miaka 10 au 20 au 30, nimebakisha zingine 40 kwa sababu baba yangu alifariki akiwa na 75, mimi most likely nitaishi 70 years. No, hakwendi hivyo. Kwa hivyo hatujui tumebakisha umri gani katika maisha yetu. Ni muhimu sisi kufanya jihadu nafsi, kupigana na nafsi zetu kwa ile iliyobakia katika umri yetu, kujitahidi kushikamana na maamrisho ya Allah, kujiweka mbali na makatazo ya Allah na kufanya tauba nasuha, na biidhnillahi tabaraka wa taala Allah atatusamehea yaliyotangulia katika maisha yetu, atatujalia istiqama katika umri yetu, atatujalia husnul khatima katika mwisho wetu, na atajalia janna kuwa ndio makazi yetu ya mwisho. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo. Jazakumullahu khair.